Kwanza kabisa nampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa katika teknolojia na pia kwa serikali kutambua kwamba zipo faida za kutumia akili mnemba kwa maana artificial intelligence, lakini zipo pia athari.
Mheshimiwa, swali la nyongeza, ule swali.
Lakini pia zipo athari kubwa hasa tukiangalia kwenye maeneo ya uchaguzi, hata kwenye maeneo ya elimu ambapo wanafunzi wanaweza wakatumia akili mnemba kuandaa research zao. Sasa je, waziri mwenye dhamana ya masuala ya teknolojia kwa maana akili mnemba na artificial intelligence yupo tayari kutumia mamlaka yake ya kutumia kanuni kuona namna gani ambavyo sheria zitalinda Watanzania dhidi ya matumizi hasi ya artificial intelligence?
Asante Mheshimiwa Waziri wa Habari.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Neema Lugangira kama ifuatavyo. Kwanza, swala la faida na hasara ya artificial intelligence haliwezi kushughulikiwa kwa sheria moja. Na ndio maana hata wakati wa mjadala wa sheria ya uchaguzi tulisema hebu tupeni muda tutengeneze kwa ujumla wake. Kwa hiyo tutatumia sheria zaidi ya moja kulishughulikia. Na juzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya mabadiliko hapa ya sheria ya miamala ya kielektroniki na mengine, lakini bado kama serikali tuko tayari, na mimi kama waziri niko tayari kutumia mamlaka ya kisheria kutengeneza kanuni wakati tukisubiri hayo mabadiliko makubwa, tutengeneze kanuni ili jamii yetu iendelee salama, lakini ifaidike na matumizi ya akili bandia.
Asante sana Mheshimiwa Esther Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba matumizi ya artificial intelligence yana faida na hasara kiuchumi, kijamii na kisiasa, nitaenda kuzungumzia zaidi kwa mfano madhara katika kuingilia faragha za watu,
Naomba uulize swali la nyongeza.
uchumi.
Naomba uulize swali la nyongeza.
Nataka kujua serikali imejipangaje, maana majibu ya naibu waziri hapa ameelekeza zaidi kwenye kuwekeza, kujenga chuo, kufanya tafiti. Serikali mmejipangaje kimkakati kupeleka wataalamu mbalimbali, mathalan wa mahakamani, polisi na idara zingine nyeti kuweza kuja kukabiliana na madhara hasi ya artificial intelligence?
Mheshimiwa Waziri wa Habari, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Matiko kama ifuatavyo. Kwanza, kwa maana ya kulinda privacy za watu, mtakumbuka bunge hili limetunga sheria ya data protection. Sheria imesainiwa na Rais, kanuni zimekamilika na tume ya ulinzi wa taarifa binafsi imeshaundwa na imeanza kazi. Kwa hiyo huko tuko salama. Lakini kwa maana ya training, mwaka huu wa fedha wizara yangu ina train watu 500 kwa wakati mmoja, na hawa ni watumishi wa serikali ili waende kukabiliana na haya mapinduzi ya viwanda yanayoendelea, na tunawatrain ndani na nje ya nchi. Lakini wakati huo katika majibu ya msingi tumeeleza kwamba kwa sababu training hizi ukiwa unapeleka nje peke yake ni ghali, tunaanzisha chuo cha kwetu wenyewe kinajengwa Dodoma hapa Nala, na kuna chuo kingine kinajengwa Kigoma, na tuna centers 8 tunazitawanya nchi nzima kwa ajili ya kutoa mafunzo ya kuwawezesha watu wetu wakabiliane na changamoto za akili bandia. Wito wangu ni kwamba tusifikirie mabaya na changamoto peke yake kwenye matumizi ya akili bandia, badala yake tuangalie faida zitakazopatikana na akili bandia kwa maendeleo ya jamii yetu na kwa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya maswali ya Mheshimiwa Bunge. Tunashukuru sana.